Nazo, kwa sababu ajenda ya leo kama ambavyo nimekujulisha ni ajenda ya tofauti kidogo, tofauti pengine na ajenda ambazo tumekuwa nazo, kwa sababu ninaamini kabisa kuna wakati Mungu anajibu maombi ya mtu kwa namna fulani. Ndio maana leo tuna ajenda hii ambayo tunataka tuende nayo mbele za Bwana. Karibu sana tuombe na Mungu atakubariki sana katika maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, takatifu, Mwokozi wetu, wewe uliye Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, jina lako ni Niko ambaye niko. Tunayo sababu ya kukushukuru kwa kuwa ni muumbaji wetu. Umetupenda leo, katupa neema hii, katupa nafasi ya kukufanyia tena ibada takatifu katikati ya muendelezo wa maombi ambayo tumekuwa nayo. Nasi kwa sababu hiyo tunakualika tena, Baba wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa utukufu, uende pamoja nasi katika maombi ya leo. Ni maombi muhimu sana, nami ninamuombea kila anayeomba leo. Wewe usikiaye maombi ukayasikie, ukayajibu sawasawa na uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako na ikae pamoja nasi tangu mwanzo na hata mwisho. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ile Zaburi ya 141 na ule mstari wa 3. Zaburi ya 141 na ule mstari wa 3 na mstari ule wa 4. Ninautafuta sana mstari wa 4. Anasema mstari wa 3, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Alafu mstari wa 4 ana ajenda mpya. Anasema usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Na ajenda yetu ya leo inafungwa kwenye huu mstari na kwenye hii sehemu ya kwanza ya mstari anayomwambia Mungu mwimbaji wa Zaburi hii, nafikiri atakuwa ni Daudi, anapomwambia Mungu ya kwamba usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe changamoto ya kufikiri pamoja nami kama ambavyo nimekuambia katika maombi ya leo. Unapomwambia Mungu asikuelekeze mahali fulani, au unapoongea na mtu kwamba usinielekeze kwenye eneo fulani, usinifanyie jambo fulani, obvious lazima pia ueleze upande wa pili. Kama hautaki nikufanyie haya, basi unataka nikufanyie yapi? Ni changamoto kubwa na ngumu sana tunayopata katikati ya wanadamu. Mtu unapomwambia nikufanyie hiki, anakwambia usinifanyie, halafu amekaa kimya, haelezi umfanyie nini. Unaanza kumpa options nyingi sana, basi nikufanyie hiki, basi nikufanyie hiki, basi nikufanyie hiki. Lakini ili isiwe tabu, huwa tunaambiana hivi, kama hutaki nikufanyie haya, basi niambie nikufanyie yapi. Kwa hiyo mimi nataka tumsaidie huyu aliyeomba kwa Bwana kwamba usimwambie tu Mungu usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya, lakini je, auelekeze moyo wako kunako jambo gani? Na obvious, najua nikikupa nafasi ya kuongea na Daudi utamwambia, mwambie Bwana auelekeze moyo wako kunako jambo jema, kunako jambo zuri, kunako jambo fulani. Kwa hiyo kama amethubutu kuomba asielekezwe kunako jambo baya, Mungu unaweza kumuomba si tu kwamba asikuelekeze, lakini pia akuelekeze kwenye jambo jingine. Maombi yetu ya leo ni hayo ya kwamba Bwana unielekeze kunako jambo fulani, na jambo hilo tutalisema ambalo tunataka Mungu atuelekeze. Lakini nimependa swali aliloweka huyu mtu au ombi aliloweka la Mungu asimuelekeze kunako jambo baya. Amejiwazia nafsi yake, hana uhakika kama akikutana na mabaya anaweza akapambana nayo. Hana ujasiri wa kupambana na mabaya yaliyo mbele yake. Ndiyo maana akaomba kwa Bwana, ninaomba usielekeze moyo wangu kule kwenye jambo baya. Na mimi nataka tuseme na Bwana, kama asielekeze moyo wako kunako jambo baya, aelekeze moyo wako kunako jambo gani? Kwa kuwa tunafika mwisho wa maombi haya, nina changamoto moja ninayotaka uiwaze. Mungu anapojibu maombi ya mtu ana njia mbalimbali za kuleta majibu ya maombi. Si lazima kila anapoleta majibu ayateremshe kwenye moyo wako au ayalete mahali ulipo wewe. Kuna wakati majibu yanakuwa somewhere na wewe unatakiwa kuyafuata. Unatakiwa kwenda mahali fulani. Ukienda unakutana na majibu ya maombi yako. Ndio maana huyu ameonya asielekezwe kunako jambo baya. Maana yake Mungu ana option ya kumuelekeza sehemu nyingine. Unisikilize vizuri. Una uwezekano wa kuelekezwa kwenye jambo fulani. Ukishaomba kwa Bwana, majibu ya maombi yana namna tofauti tofauti za kuja kwa mtu. Kuna wakati majibu yanateremshwa kwenye moyo wako. Unaomba na jibu linakuja moyoni. Lakini kuna maombi unayoomba majibu yake hayaji kwako, yanaweza yakawekwa kwa mtu au mahali pengine, na huwa inakulazimu wewe kuyafuata majibu ya maombi yako. Ndio maana hata duniani unaweza ukatuma maombi mahali. Ukiyatuma yale maombi, majibu yake huwa yana mawili, aidha ya kufuate ulipo au wewe uyafuate mahali fulani. Huwa wanakwambia majibu ya maombi yako yatatumwa kwa njia zifuatazo, aidha ya kufuate wewe mahali ulipo au wewe utayafuata mahali fulani. Na kama wakikwambia utayafuata mahali fulani, moja kati ya jambo la kuchunga sana ni wakati huo wa kufuata hayo maombi mahali fulani. Ni wakati huo inabidi uyafuate hayo majibu. Ndio maana nataka tuunganishe ajenda hii. Huyu anayemwambia Mungu asimuelekeze kunako jambo baya, sasa Mungu amuelekeze wapi? Kumbuka hapo juu ametoka kwenye maombi au yuko kwenye maombi, halafu anamwambia Mungu, baada ya maombi haya kuna mahali usinielekeze, lakini kuna mahali natamani kwenda. Nataka nikuonyeshe mfano wa watu wafuatao. Angalia na mimi kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 2. Biblia inasema hivi, Luka ile sura ya 2 ule mstari wa 21. Luka sura ya 2 na mstari wa 21. Anasema hivi, nataka ufuatilie vizuri, kuna ajenda nzuri sana ya kuomba, tena itakufurahisha sana ukielewa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Alafu anasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Halafu anasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Sasa baada ya kuitwa mtakatifu wa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, akiitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti hata kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke Jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Bwana asifiwe sana. Nataka uone hivi, hawa watu wa Mungu wawili, Simeoni pamoja na Ana, huwa wananifurahisha sana. Hawa ndio watu ambao walikuwa watu pengine wa mwisho kabisa kupewa habari za kuzaliwa kwa Yesu, na walitwishwa mzigo wa maombi, waombe mpaka Kristo atakapozaliwa. Ajenda yao kuu ilikuwa ni kuomba mpaka Yesu azaliwe. Na nikuhakikishie, hawa ndugu waliomba muda mrefu. Na mimi huwa ninapata shida sana nikimsoma Ana pamoja na Simeoni, ninapokutana na Wakristo wanaosema wameomba sana. Hebu piga picha ya Simeoni, ameishi mpaka amefika hatua na yeye anajua amefikia kuondoka duniani, lakini ameonywa, hutaondoka mpaka Kristo ameonekana. Pata picha, aliomba miaka mingapi ili Kristo aonekane kwanza. Sasa wa pili ndio wa ajabu zaidi, Ana binti Fanueli aliolewa akafanikiwa kukaa kwenye ndoa miaka 7. Kwa hiyo tufikirie hivi, aliolewa na miaka kati ya 20 hivi. Tufanye aliolewa na miaka 20. Kwa hiyo baada ya miaka 20 aliishi kwenye ndoa miaka 7. Kwa hiyo anaweza kuwa na miaka 27. Halafu mume wake akafa, akakaa ujane miaka 84. Ukichukua miaka 27 ukajumlisha 84 ni zaidi ya miaka 100 karibu na 11. Kwenye hii miaka yake 84 ya ujane yote alispendi hekaluni anaomba. Nina wale wenzangu mnaosema tumeomba tumechoka. Nitajie muombaji uliowahi kumuona nje ya huyu Ana aliyeombea jambo moja kwa miaka 84. Wewe umeombea miezi miwili unataka kusema umechoka. Wewe umeliombea mwaka mmoja unasema umechoka. Akitokea Ana binti Fanueli atakushangaa sana. Atakwambia, mwenzako nilikaa hekaluni, nilihamia. Nilipohamia hekaluni niliamua kuwa naomba usiku na mchana. Umewahi wewe kuomba kwa kiwango hiki? Umewahi kuomba zaidi? Tuna zile kambi za siku 3. Ndio mwingine pengine anapata muda wa kufunga na kuomba kwa mfululizo wa siku 3. Unasema kanisani kwetu tumeliombea sana hili jambo, tumefika mahali tumeliacha. Akitokea Ana akawauliza aina ya kuomba kwenu na uwezo wenu wa kuomba, atawashangaa sana, kwa sababu Ana alianza kuomba mpaka Yesu azaliwe. Sasa tufanye hesabu rahisi ili uelewe maombi unaposema unaomba muda mrefu maana yake nini. Piga picha ya mtu mwenye miaka 114 alikuwa 111 alikuwa anaomba. Kama ndani ya miaka 100 yake tumuweke Mariamu na Yusufu kwenye kuzaliwa kwao, ina maana kama hawa ndo wanaoana na huyu Yesu ndo mtoto wao wa kwanza, kama walioana kwenye age ya miaka 20, ina maana mpaka wakati huu wanaweza kuwa na miaka kati ya 25. Chukua miaka 100, toa miaka 25, kuna miaka 75. Kwa hiyo kuna miaka 75 nyuma, iweke hapo, kabla ya Yusufu na Mariamu kuzaliwa, huyu mama alikuwa anaomba. Chukua miaka 75, inawezekana mama yake na baba yake na Mariamu pamoja na Yusufu, hawa wazazi na wao walikuwa watoto wadogo sana wakati Ana anafiwa na mume na anaanza kuomba. Uliwahi wewe kuomba kwa kiwango hiki? Unaposema uliomba muda mrefu, unaomba wakati mzazi wa Mariamu anazaliwa, anakukuta unaomba, anafika miaka 20 anaolewa, we bado unaomba na unaombea jambo moja. Halafu anamzaa mtoto, we bado unaomba. Yule mtoto anakuwa mpaka anaolewa, we bado unaomba. Na yule mtoto anazaa, we bado unaomba. Ndio maana nafikiri mbinguni kuna saa wakituangalia tunaposema mwalimu, nimeliombea hili jambo, nimeamua niachane nalo, wanatuona hiki kizazi cha siku hizi ni kizazi kizembe sana.
kizazi ambacho kinaomba kidogo sana. Kina Ana wakikaa kule juu wanatushangaa sana. Kina Simeoni wakikaa wanatuangalia. Tunapopewa ahadi na Bwana kwamba kama utaliombea hili jambo, utaliombea mpaka wakati fulani nitakuja. Na mashaka, kuna watu wengi sana tumeondoka kabla Yesu hajazaliwa na tulidhani eti Mungu amegoma kujibu. Just imagine unaomba kwa miaka 84. Imagine miaka 84. Na nikuhakikishie alikuwa haombei jambo lingine. Kwa nini najua hivyo? Majibu ya maombi yake ni yapi? Angalia namna alivyompokea Yesu pale hekaluni siku ameletwa, alichokifanya. Mstari ule wangapi anasema hivyo? Mstari wa 38 anasema hivi, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Maana yake nini? Kama alimshukuru Mungu, huu ndio ulikuwa mwisho wa maombi yake, na ndio maana humuoni akiendelea kuomba tena. Maana yake kwa miaka 84 alikuwa anaombea ajenda moja tu ya Mwokozi wa ulimwengu azaliwe. Maana yake huyu alikuwa anawapanga watu kwenye laini. Huyu lazima amuoe huyu, kwa sababu huyu akiolewa na huyu atamleta yule, yule atamleta yule, na Yesu atazaliwa. Miaka hii yote anaomba. Pengine ndiye aliyemfanya Mariamu akakaa kitakatifu kwa miaka yake yote ya usichana, ili aje kumzaa Yesu akiwa mtakatifu. Wewe unasema umeomba. Akitokea Ana akakuuliza, akakwambia, mama yangu, unasema umeomba, niliombea ajenda moja kwa miaka 84. Ina maana kuna mtu umezaliwa mpaka unaondoka duniani hujafika miaka 84. Wewe unazaliwa mpaka unakufa. Kuna mtu anaombea jambo moja na unakufa unamwacha, anaendelea kuomba. Maana yake kuna watu waliokuwa pale hekaluni kama wale makuhani wakuu waliishi miaka mingi pia. Walikuwa wanamuona huyu mama miaka yote ya utumishi wao, kila ibada, ibada za kwake binafsi na ibada za wote, huyu mama yuko ibadani. Inawezekana kuna makuhani waliondoka duniani wakati huo, walimwacha Ana anaomba. Na sio ajabu kwa nini Ana aliishi miaka mingi. Sio ajabu Simeoni aliishi miaka mingi. Kuomba kuna kuongezea miaka, mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ajenda yao. Ilibidi Mungu awape miaka mingi ya kuishi mpaka litokee lile walilokuwa wanaliombea. Usijisemee tu niishi miaka mingi na huombi. Usijisemee tu Mungu niongezee miaka ya kuishi na hakuna unachofanya kwenye ufalme wa Mungu. Nataka nikurudishe kwenye ajenda hii uone watu wanaosema wanajua kuomba muda mrefu, wanaweza kuomba muda mrefu. Kuna mama atatokea, ni mzee atakaye kuambia nina miaka 84 ya kuliatamia jambo moja, na jambo lenyewe ndilo nyie mnalifurahia, la kuzaliwa kwa Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Nimetaka nikuchangamishe kwanza, ili wewe unayetaka kukata tamaa na unayoyaombea, ukikutana na kina Simeoni na Ana watakushangaa sana. Tena waliomba Yesu hajazaliwa. Wewe una Yesu aliyekuja na amekukomboa. Wewe pia una Roho Mtakatifu. Wewe pia una msamaha wa Mungu na bado unataka kukata tamaa. Wenzako waliishi kipindi ambacho wanategemea damu za mafahali kusamehewa dhambi. Wewe unaishi kipindi ambacho una damu takatifu ya Yesu na unataka ukate tamaa ya maombi. Hapana, usikwame katika kuomba. Usikate tamaa unapoombea jambo. Usiseme nimeliombea sana. Umeliombea sana muda gani? Kasome kwenye Biblia walioliombea jambo, watakwambia wameliombea kwa miaka mingapi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uone jambo la tofauti. Ilipofika wakati Yesu amezaliwa, umeona mstari ule wa kutakasika kwao. Ukisoma Torati ya Musa ilisema mama anapojifungua, kama akijifungua mtoto wa kiume kwa mfano, yule mtoto wa kiume atamfanya yule mama yake atengwe kwa muda. Torati ya Musa inasema akijifungua mtoto atatengwa siku 40, mtoto wa kiume. Mtoto wa kike siku 80. Maana yake sasa hii tuiongee kibiolojia, biolojia ya leo. Akae mpaka ule muda ambao mwili wake utakuwa umekaa sawa. Hata leo huwa tunafanya, japo hatuliiti kwenye sura ya imani. Ni jambo la kistaarabu pia tunalifahamu hilo, na ni jambo jema tuendelee kulifanya mpaka mwili unaporudi sawa. Ndicho ambacho na wao waliambiwa, akae miaka 40 asikutane na mume wake kwa siku hizo, Kwa siku 40. Asifanyishwe haya na yale, asihangaike hata kwenda hekaluni kwa sababu bado mwili wake hauko sawa. Ni jambo la kistaarabu na sisi tunalifanya. Baada ya hapo atatoka, atakwenda pamoja na mwanaye, wataenda mbele za Bwana. Kwa hivyo ukijumlisha, manake kuna siku nyingi zilipita tangu Yesu anazaliwa. Alipofika siku 8 akatahiriwa. Saa hiyo kina Ana na Simeoni wao wanaendelea kuomba, ila Mwokozi ameshazaliwa. Halafu wakakaa siku 40 za kutakasika. Baada ya siku 40 za kutakasika kwao ndipo wanatoka kwenda hekaluni. Kwa hiyo kuna zaidi ya mwezi mmoja, pengine hata na nusu labda, tangu Yesu azaliwe mpaka Yesu anapelekwa hekaluni, kwa sababu siku 40 ni zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tufanye hesabu ya kawaida. Yesu alipozaliwa alikaa duniani mwezi mmoja na nusu, ndipo anaenda kukutana na Hawa. Sasa unisikilize vizuri, kwa nini nimekuletea hii agenda leo? Unielewe vizuri. Yesu amezaliwa, ila wanaoomba juu ya kuzaliwa kwake hawajajua bado kama Yesu kazaliwa. Hawajajua bado kama majibu ya maombi yao yameshafika. Wao bado wanaomba. Huyu Ana bado yuko hekaluni anaomba. Huyu Simeoni bado yuko kwake anaomba. Wanaomba tu, Yesu anazaliwa. Wale wachungaji wameenda kumuona mtoto Yesu, wakamshukuru Mungu pale, wakatoa na zawadi, wakaondoka. Wametoka hao, siku zimekwenda, hawajajua kama majibu ya maombi yao yameshatoka. Siku ile wanampeleka Yesu hekaluni, ndipo Roho anamwambia Simeoni, nenda ibadani leo, nenda hekaluni leo. Simeoni bila kubisha akanyanyuka kwenda hekaluni. Wakati anaenda hekaluni, anafika hekaluni, anakutana na mtoto Yesu. Alipompokea akajua hakika huyu ndiye niliyekuwa ninamuombea. Hebu tufikiri mimi pamoja na wewe. Vipi kama hii siku asingekuja hekaluni? Tufikirie tu. Huyu mzee alishataka kuondoka duniani, kasha saini kila kitu. Faili yake ya kuondoka imeshikiliwa, imezuiliwa. Na nani? Roho ameizuia. Amesema hamna kuondoka mpaka Yesu amezaliwa. Kwa hiyo ile faili ya kuondoka duniani imeshikiliwa. Kuna watu faili zao huwa zinashikiliwa. Hakuna kufa mpaka umefanya jambo fulani. Kwa mfano, kama hujamsamehe mtu, huwa kifo chako huwa kinashikiliwa. Hakuna kufa mpaka umesamehe. Kama hujui, kasome Biblia yako. Utazuiliwa. Kwa nini? Haiwezekani uende jehanamu eti kwa sababu kuna mtu alikukosea hujamsamehe Bwana. Mungu hawezi kukubali kitu kidogo namna hiyo. Ndio maana kuna watu haufi, anateseka mgonjwa, mnamwangalia kila siku, mbona huyu haponi na ila pia hafi? Shida nini? Muulizeni vizuri, atawaambia. Mimi nimekutana na watu wawili wenye situation ya namna hii. Hafi sio kwa sababu nini? Faili yake imeshikwa. Mmoja aliitwa akaulizwa, hebu tuambie kwa nini wewe uko hivi? Amekaa na madaktari wamemwangalia we. Mwisho wakasema huyu mtu alitakiwa kuwa ameondoka duniani kwa sababu ni mzee sana na ugonjwa wake hatuoni kama unatibika kwa namna hiyo, lakini pia haondoki. Kwa hiyo wakatumia busara ya kusema, ndugu, nyinyi ni wa Kristo, iteni mchungaji aongee na huyu mtu, kuna kitu anacho kwenye nafsi yake. Kweli wakamwita mchungaji, akaja akakaa naye, kaongea naye, kamwambia habari ya jambo lililokuwa linamsononesha. Watoto wake kuna kitu hawakumfanyia fair, kwa hiyo kilikuwa kinamuumiza ndani. Wakaambiana pale kwamba mzee, mmemkosea hivi na hivi, wakasameheana. Mchungaji akaondoka. Kesho yake yule mzee alifariki. Mimi nikaelewa kwa nini alikuwa hafi. Ataondokaje hajasamehe? Aendaje jehanamu? Si unajua usiposamehe unaenda jehanamu. Kama ulikuwa hujui na kutangazia leo, ukifa hujamsamehe mtu aliyekukosea, alikuchukulia mume, alikuulia mtoto, alikufukuzisha kazi, alikusababishia ukilema, na jambo lolote baya unalolijua duniani mtu anaweza kufanyiwa, usipomsamehe, ubaya amekufanyia na jehanamu unaenda. Mbinguni hakuna ambaye ana kinyongo na mtu hata mmoja, hayupo mbinguni. Kasome Biblia, nimeisoma yote. Hakuna mtu hata mmoja aliyeenda kule mwenye kinyongo na mtu, mwenye shida. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo na unasema eti kwa kuwa alinichukulia mume, utaenda jehanamu na mume hukuwa naye. Eti kwa sababu alinisababisha nikafukuzwa kazi, umeishi bila kazi na jehanamu unaenda na hakutakuwa na kazi pia. Tutakaoenda mbinguni kazi yetu tumeshaandikiwa, tutakuwa tukimsifu Mungu. Huna kazi duniani na utakosa kazi na hapa pia ukienda upande wa pili.
Eti alinisababishia mwanangu akawa kichaa. Alinisababishia mwanangu hajaolewa mpaka leo. Nimemchukia yule mama mpaka leo. Siwezi kumsamehe. Sawa, mwanao hajaolewa na jehanamu unaenda. Hiyo nikwambie wazi, mbinguni wanaingia watakatifu peke yao. Peke yao. Kwa hiyo kama una ulichoshikilia, ushauri wangu, achilia. Sio kila anayekosea anajuaga amekukosea kiasi gani. Kasome Biblia yako. Yesu alisema uwasamee kwa kuwa hawajui. Mtu wa Mungu, sio kila anayenikosea anaelewa alichonikosea kimenigharimu kiasi gani. Uelewe hivyo. Yesu mwenyewe aliona hivi. Kwa utakatifu wa Yesu alistahili kuuawa kifo cha namna ile? Alifaa Yesu kutendewa yale? Lakini watu walimfanyia yale na wanaendelea kujisifu hata akiwa msalabani, wanaona ni sawa, wanamweka bila nguo msalabani. Mtu aliyewafufulia wafu wao, aliyewalisha, aliyewafundisha neno la Bwana, aliyeingilia matatizo yao ya kijamii na kuyatatua, hajawahi kukwepa kodi, hajawahi kukosana na nani, hajawahi kufanya jambo lolote baya, wamemtundika na bado. Ndio maana usije kusema sijawahi kuwafanyia ubaya wote, ila wao wamenifanyia ubaya, sitawasamehe. Yesu atakwambia mimi mwenzako nilikuwa mti mbichi wakanifanyia yale. Wewe mkavu, wewe mkavu, watakufanyia na zaidi ya hayo. Ndio maana mtu wa Mungu jifunze, achana na kusema alinisababishia hili jambo, huyu ndo alifanya maisha yangu yakawa magumu. Angalia asiyafanye ya hapa yawe magumu na jehanamu pia uende. Angalia sana, angalia sana. Ambwene ameimba ule wimbo wa msamaha, ameimba ule wimbo. Kama hujui nenda katafute wimbo wa msamaha aliyoimba. Ni ajabu sana alichofanikiwa kuona. Jina lake yule kijana likatajwa, wale waliong'ang'aniwa. Wimbo unatisha, ila shida ya ule wimbo unasema kitu kimoja tu, msamaha. Msamaha hujatengeneza na watu. Sasa haiwezekani ushikiliwe kwa sababu hiyo. Haiwezekani. Nimekuongezea hilo ili ujue mambo jinsi yalivyo. Yaani usije ndugu yangu kweli uende jehanamu eti kuna mtu alikusababishia, yaani kweli uikose mbingu kweli, kisa tu alikuulia mtoto na wewe uende, yaani mtoto wako afe na wewe uende jehanamu kweli, yaani upoteze viwili. Come on, achana naye, futa kwenye moyo wako, achana naye, msamee moyoni mwako, achana naye kabisa. Alisababisha umepoteza kazi, sawa, kwani Bwana Mungu hana kazi nyingine? Alisababisha ndoa yako ikafa, sawa. Hivi ukose ndoa na mbingu kweli uikose? Umekubali ukose vyote? Okay. Kuna watu huwa faili zao zinang'ang'aniwa. Sasa wengine faili yao inang'ang'aniwa kama hawajamaliza kazi waliopewa. Simeoni faili yake imeng'ang'aniwa, majibu ya maombi yake ya kuondoka duniani yamezuiliwa kwa kigezo cha aombe mpaka Yesu azaliwe. Sasa nilichoshangaa, Yesu amezaliwa, Simeoni bado anaomba. Amezaliwa Yesu kwa siku ngapi Yesu yuko duniani na Simeoni bado anaomba? Siku zaidi ya 40. Tukiweka zile 8, siku 48. Mwezi mmoja na nusu Yesu amezaliwa. Wengine wameshamuona, wale wachungaji wametoa na zawadi wakaondoka. Malaika wameshashangilia wameondoka. Kuna watu wawili wao bado wanaomba. Kuna watu bado wanaomba. Sasa ndio maana ya kama Mungu asiuelekeze moyo wako kunako jambo baya, umwambie auelekeze moyo wako kwenye majibu ya maombi yako. Kwa sababu unaweza ukawa kama kina Simeoni, unachokiombea kimeshaletwa, Mungu ameshajibu, ila wewe bado hujakipata. Na si kwamba Mungu hajajibu, ameshajibu, kipo mikononi mwako kabisa, kiko duniani. Mimi niliwahi kutuma maombi ya kusoma, halafu nikawa nasubiria wanijibu. Nilishazoea majibu yanatumwa kwenye message kawaida. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu kweli, maombi nimeyatuma yamekaa karibu miezi miwili, karibu miezi mitatu. Nikajua oh, maskini nimekosa ile nafasi ya kusoma, mpaka leo hawajanijibu. Siku moja likanijia wazo, kwa nini nisiende kwenye ile akaunti niliyoombea nafasi ya kusoma, niione ile akaunti, labda wameandika kule. Naenda kufungua, maskini mimi Baraka, walinijibu zaidi ya mwezi umepita, walishanikubalia. Ndio na mimi nachangamka hapo saa hiyo. Yaani ndio kusema, yani ningejua siku nyingi, ningeshaandaa na kitu fulani. Yaani ningejua siku nyingi, yani ningejua siku nyingi. Mungu akasema, Baraka mimi sihusiki. Nilishajibu maombi yako, yalikuwa kwenye akaunti.
Chuo hakihusiki. Ni wewe ukufungua yale majibu. Basi. Ndio maana leo nataka uombe Mungu aelekeze moyo wako kunako majibu ya maombi yako. Haleluya. Usiendelee kama kina Simeoni na Ana, mnaendelea tu kuomba. E Mungu azaliwe Mwokozi. E Mungu azaliwe Mwokozi. Mwokozi amezaliwa. E Mungu azaliwe Mwokozi. E Mungu azaliwe Mwokozi. Mwokozi anatahiriwa. E Mungu azaliwe Mwokozi. E Mungu azaliwe Mwokozi. Wanaenda wachungaji, wanatoa na zawadi, wanarudi kumshukuru Mungu. Nyie bado mmekazana na ajenda. Na ajenda ni ile ile walioomba wao na nyie ndio ile ile. E Mungu, e Mungu, e Mungu. Simeoni, jamani Mungu, ninaomba huyu azaliwe. Ninaomba, nimeshazeeka sana. Nimeshazeeka sana. Wanakuangalia tu. Huyu jamaa bado anakazana kuomba. Mungu akawahurumia. Akawafanya hivi. Hebu Simeon, nenda leo hekaluni. Leo nenda. Maombi ya leo kamalizie hekaluni. Kufika anakutana na Yesu. Huyu hapa ndo anajisemea, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Na waza angemuona siku nyingi, pengine zaidi ya mwezi mzima, haya mambo ya kuteseka na uzee asingekuwa nayo, angeshaondoka zake. Okay, tuweke kwamba hii ndio siku yake. Lakini nataka uchukue hiki. Kama angemkosa asingekuja hekaluni siku ile. Fikiria angeendelea kuomba kwa miaka mingapi? Huyu jamaa ingewezekana angeomba mpaka siku Yesu anaanza kazi hadharani. Kwa sababu Yesu baada ya kuwekwa hekaluni aliondoka akaenda kukaa kule kwao Nazareti. Alikaa mpaka amefika miaka 12 ndo akarudishwa tena hekaluni. Akakaa hekaluni akarudi tena. Kwa hiyo inawezekana wangekaa miaka 12 mbele. Okay, twende kwa Hana, kwa yule Hana. 84 jumlisha 12. Angekuwa huyu mama maskini bado anaomba. Bado anaomba 90 na anaomba tu mama wa watu. Anaomba tu huyu mzee wa watu. Watu jamani, Mungu angejibu tu maombi ya huyu mama. Mungu anasema mngejua nilishayajibu haya maombi miaka 12 iliyopita, mimi nimeshajibu. Miaka yote hii mimi nimeshajibu. Okay, Simeoni akamalizana naye. Akawabariki kabisa. Sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Na Simeoni alienda kuondoka duniani baada ya hapo, kwa sababu humuoni tena kwenye Biblia baada ya hapo. Okay, twende wa pili. Wamepoingia tu mle ndani, akaita watu, jamani njoni, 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 njoni. Huyu mtoto ndo mwokozi wa ulimwengu. Ndio yule nilikuwa naomba. Hebu unganeni na mimi tumshukuru Mungu hapa. Mungu amefanya. Yaani wao wanamshukuru Mungu leo, wakati kuna malaika, kuna wale wachungaji walishamshukuru Mungu siku nyingi na ajenda wameshaifunga. Kuna hawa ndo wanapokea leo. Fikiria Ana asingekutana na Yesu siku hii. Fikiri asingekutana naye ingekuwaje? Maana yake Mungu anaweza kufanya wewe ukutane na majibu yako. Ana pamoja na Simeoni wana picha mbili ambazo nataka ziwe ajenda zetu mbili za kuomba. Tutaandikiwa hizi ajenda hapa za kuomba mbele za Bwana. Ajenda yetu mojawapo, ajenda kuu ni hii: Mungu aelekeze mahali majibu yangu yapo. That is our main agenda. Inawezekana kwenye hizi siku 33 kuna watu mlijibiwa siku ya pili, ila mpaka leo hujaenda mahali majibu yapo. Mungu akuelekeze mahali majibu yako yanapatikana. Unawezekana bado unaomba kama hawa jamaa. Mungu, Mungu, Mungu fanya. Mungu ninaomba, Mungu ninaomba. Anakwambia, yani wewe dogo hujajua tu. Mimi mwenzako hayo majibu ya maombi nilishayatoa siku nyingi. Shida sio mimi. Nimeshamaliza siku nyingi kwa hii ajenda. Wewe ndio ambaye hujapokea haya majibu. Kwa hiyo ajenda kuu leo, baada ya maombi ya siku 33, siku hizi zilizobaki, Mungu akuelekeze mahali majibu yako yapo. Yaani akukutanishe wewe na majibu ya maombi yako. Umeshajibiwa maombi. Umeshajibiwa maombi ya kupata kazi. Sasa Mungu akuelekeze hiyo kazi iko wapi, uende ukapeleke maombi yako ya kazi. Utashangaa utakapopeleka maombi ya kazi. Wiki iliyopita, kama sio ile ya nyuma yake, nimekuwa na lunch hour pale St. Albans. Alikuja mtu mmoja akanieleza juu ya jambo lake, nimwombee kwa Bwana. Ana safari ya kwenda nje ya nchi. Kila kitu kimekamilika, ila amekutana na changamoto moja ngumu sana. Ili atoke lazima apewe barua ya ruhusa. Yeye ni mfanyakazi wa serikali. Wafanyakazi wa serikali, unapotoka nje ya nchi, si unajua lazima uwe na kibali cha serikali. Hata kama wale wameshakuruhusu, ila je, serikali imekuruhusu? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa serikali. Kwa hivyo imebaki kile. Kwa hiyo ameshapewa visa, anayo, nauli, tiketi ya ndege, kila kitu kiko sawa. Sasa imebaki nini? Kitu kimoja, ile barua. Kapeleka yale maombi. Kufika kwa bosi wake anamwambia no, ruhusa zimefungwa kwa sasa, Hatutoi tena ruhusa za watu kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo akaja kuniambia, yani mwalimu, nimefanya kila kitu, bosi amegoma kunipa ruhusa na ameniambia sababu. Nikamuombea. Akasema barua iko kule, amesema hatapitisha. Nikamuombea. Tulipoomba ile siku tumemaliza yale maombi. Yeye alichosema, mimi namwamini Mungu, hili jambo linawezekana. Tukatoka. Yaani niliondoka na yule dada moyoni kwamba Mungu, huyu dada anaomba kila siku hapa lunch hour, ninaomba umsikie. Kesho yake nimeenda lunch hour, tukamaliza, akanisubiri. Akanifuata, mwalimu, nimeona nikushuhudie. Yaani Mungu amefanya Bwana. Mungu ametenda. Kumbe jana tulipomaliza maombi yalitoka, majibu yangu yalitoka. Mimi ndo sikuwa nimejua. Wafanyakazi wenzangu kesho yake wananitafuta kwa simu, wewe tunaulizwa email yako iko wapi ili upewe barua yako, bosi alishapitisha. Fikiria, mimi mwalimu nimeondoka naenda nyumbani, namuwaza, namuombea, nimekuja lunch hour namuombea, Mungu umefanya kwa huyu dada. Mpaka naongea naye ndo najua Mungu amefanya. Na yeye tangu tumeomba majibu yametoka, hajajua. Kesho yake watu wanamtafuta. Sio yeye tena, watu wanamtafuta. Wewe email yako bosi aweke majibu yako, ameshapitisha. Fikiria kama asingekuja ile lunch hour, mimi mwalimu ningekuwa naendelea kuomba. Na bora alibaki kunisubiri anishuhudie. Amenihurumia nisiendelee kuwa na maombi ya namna hii. Nataka ujifunze hili jambo. Mungu anaweza kujibu maombi yako akayaweka somewhere. Sasa uombe aelekeze moyo wako mahali majibu yapo, ili uende ukakutane na majibu yako. Inawezekana tayari ofisi ya kukupa kazi tayari imeshaandaliwa, ila maombi yako hayajaenda pale. Ni yakifika tu wanapitisha, umeanza kazi. Mimi nimewahi kuona hilo jambo, nimewahi kuliona kwa macho. Tena mimi mwenyewe amewahi kunifanyia hivyo. Yaani nimeshaomba, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ninamaliza chuo, nipate kazi, ni maombi yetu wanaomaliza chuo tupate kazi. Siku nimempigia, alikuja mtumishi mmoja kufundisha semina chuoni. Hiyo wiki yangu ya mwisho ya kufanya UE, nikimaliza naondoka chuo. Amefundisha ile semina. Ilikuwa Jumatano nakumbuka. Akaeleza jambo kwamba kuna watu mnapambana na maisha na unaye baba wa kiroho. Kwa nini usimshirikishe baba yako? Kuna watu baba yako wa kiroho anayo baraka yako. Ukimwambia neno lake linaweza kukuvusha. Yaani mwambie tu. Akasema wengine kuolewa mtakwama sana kwa sababu baba yako wa kiroho hajakupa baraka yake. Utakwama kupata kazi, baba yako wa kiroho hajaweka neno lake wala baraka yake pale. Nilipotoka ibada saa 1 usiku, natembea kwenda nyumbani, nikawaza, mimi mbona ninaye baba? Kwa nini nisimshirikishe baba ili anisaidie? Pengine anaweza kunisaidia kama mtumishi alivyosema. Nikashika simu saa hiyo hiyo nikampigia. Akanisalimia pale, habari za siku nyingi Baraka, unaendeleaje? Nikamwambia baba, ninamshukuru Mungu ndio ninamaliza leo, nimemaliza mtihani wangu wa mwisho wa UE. Kwa hiyo sasa namaliza chuo. Akaniambia hivi, ona ajabu. Kuna shule, kwa sababu mimi ni mwalimu, ilikuwa inatafuta mwalimu, iko Kilimanjaro. Utakuwa tayari kwenda kufanya kazi Kilimanjaro? Hebu nisaidie kujibu kama ndio unamaliza chuo. Si unajibu kwa herufi kubwa, naam baba, niko tayari. Nikamwambia niko tayari, niko tayari baba. Akaniambia basi kesho utawasiliana na mtu wa manager wa shule, nitakupa namba. Kesho yake manager ndo alinipigia. Nimepewa namba na mtu mmoja kwamba unahitaji kufanya kazi na ninahitaji nionane na wewe. Unaweza kusafiri lini? Nikamwambia nitasafiri kesho Ijumaa ili Jumamosi tuonane. Kumbuka nilikwambia ni Jumatano yule mtumishi amesema. Kwa hiyo hiyo Alhamisi mchana naongea na yule manager, jioni tunaenda kwenye ibada. Ilibidi nisimame kushuhudia kwamba neno alilosema mtumishi jana, mimi nimelifanyia kazi jana. Sasa hivi ninavyowaambia nimeitwa kwenye interview ya kazi. Nikasafiri Ijumaa, Jumamosi nikafanya interview. Majibu ya interview yakatoka Jumamosi ile ile, nimepata kazi. Jumamosi ile ile nikaanza kazi. Kwa hiyo Jumatatu nikaanza kazi. Nikwambie nilimaliza chuo, sikukaa hata siku moja mtaani kuomba ajira. Hata siku moja. Sasa nisikilize. Ni mimi huyu huyu niliyekuwa ninaomba hapo mwishoni karibu tunamaliza chuo, Mungu afungue mlango nipate kazi. Kumbe majibu tayari yako kwenye moyo wa baba yangu wa kiroho. Na yule ni baba yangu, mimi namjua. Amenifanyiaga matukio mimi huwa simsahau kwenye maisha. Amenifanyiaga matukio yule, huwa simsahau. Kama una baba yako wa kiroho, nenda mwambie tu mambo yako, nenda mwambie. Sisahau, yani sisahau. Ni baba aliyenilea tangu niko shule ya msingi mpaka leo, ni baba yangu. Ni yeye. Niliwahi kutafutiwa shule nyumbani, sekondari.
Ile niliyosoma, mle niliyokuwa nawaambia. Ile shule wazazi wangu waliuliza, wakaambiwa shule imejaa, hakuna nafasi. Wakaja kumwambia, ni mchungaji, wakaja kumwambia mchungaji, tumemtafutia mwanao huyu Baraka shule, shule moja nzuri sana, ila amekosa. Akawauliza shule gani? Wakamwambia, akamwambia ngoja mimi niende. Huwezi amini, alienda akaniletea join instruction. Yaani alienda tu akaleta. Na siku ya kuripoti akanichukua mwenyewe, akasema ngoja mimi nimpeleke mwenyewe. Akanipeleka shule yeye mwenyewe, akaniandikisha shule yeye mwenyewe. Namaliza form 6, namtafuta issue ya chuo, nimekwama hiki na hiki. Kaniambia njoo tuonane. Nilienda kuonana naye, nilipita saa hiyo hiyo nikaingia chuoni kwenda kusoma. Sasa nimeingia kusoma, eti namaliza naanza kutafuta kazi. Kumbe yule yule aliyenitafutia shule ana majibu mpaka ya kazi. Nilimwambia tu hilo jambo likapita. Yeye huwa namfahamu, ni likitokea tu huwa namwambia na hilo linapita. Nikimwambia tu linapita. Lolote linalotaka kukwama nikimwambia tu, hata haya ya huduma nikimwambia tu limeisha hilo. Fikiria unaendelea kuomba na tayari Bwana ameshajibu maombi yako, kayaweka kwenye moyo wa mama yako, na hujawahi kwenda kumtembelea mama yako kijijini. Umeomba kweli kwamba Bwana nisaidie, majibu ya maombi yako yako kwenye ofisi ya eneo fulani na hujawahi kwenda. Umeomba siku zote, email yako hujawahi kufungua. Unaloliombea walishajibu kwa email, wewe umezoea wanakujibu kwa message kawaida. Kafungue na email yako utakutana na majibu yako huko. Mimi sitasahau eti kabisa chuo nilichoomba ni hii masters ninayosoma. Niliomba, nasubiria, mbona hawanijibu mpaka leo au nimekosa? Naenda kukuta zaidi ya mwezi walishanijibu na walinikubalia. Unaomba kumbe tayari majibu yako yameshafanyika. Hebu angalia kitabu cha Danieli nikuonyeshe mstari huu utakuwa pengine wa mwisho. Danieli ile sura ya 10. Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12. Danieli 10 mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Jamani, Danieli aliomba. Hii sura ukiisoma, kama Mungu mnapenda kusoma, Danieli aliomba, mstari wa pili, rudisha mstari wa pili tuone. Katika siku zile, mstari wa pili sura ya 10, ili watu waone alianza kuomba lini huyu mpendwa. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, siku 21 zile za maombi ya Danieli alikuwa anaomba. Kulitokea nini? Katika siku hizo 21 Danieli alizokuwa anaomba, siku ya kwanza majibu ya maombi yake yalitoka. Can you imagine? Siku ya kwanza. Sasa angalau Danieli atakuwa na cha kujitetea kwenye hili. Kulikuwa na wale wakuu wa Uajemi waliokuwa wanampinga hapo juu, lakini majibu yake yalitoka siku ya kwanza. Unaomba siku 21, kumbe majibu yalitoka siku ya kwanza. Wewe hujawahi kuona masekretari wanavyokuaga saa nyingine, Bwana awarehemu tu. Barua yako imejibiwa, wanaificha, hawakupi. Hujawahi kuona? Na umekazana kila siku, mwalimu ninaomba uniombee, nilituma maombi yangu, nasubiri bosi anijibu mpaka leo. Nilituma barua yangu makao makuu. Kumbe sekretari wa makao makuu alishapewa na amemute. Ili ninalowaambia nimeliona kabisa, nimeliona. Nimeliona. Yuko mtu mmoja nilipewa habari yake, alipata nafasi ya kwenda kusoma makao makuu, walimjibu pamoja na wenzake, majibu yakatolewa, wameruhusiwa waende kusoma, na kwa sababu hiyo watapanda cheo. Kwa bahati nzuri kuna rafiki yake yuko makao makuu, aliona ile list ya walioruhusiwa na yeye yumo. Akasubiri majibu yafike kwake mkoa aliopo, afu ampigie. Akajua leo majibu yameshasomwa, kwa hivyo akampigia ili asionekane amevujisha siri. Akampigia, bwana hongera, najua na jina lako limesomwa, umepita kwa ajili ya kwenda masomoni. Akamwambia no, majina yameshasomwa ila la kwangu halijasomwa. Akamwambia no, listi ile niliiona mimi mwenyewe, na nilipoiona ile listi majibu yale niliona, na wewe upo, majibu yako yalishatoka na wewe upo. Waulize hapo kwa secretary wa ofisini, walishaletewa. Akauliza sema no, hamna. Sasa uzuri yule anayesema ni wa makao makuu, yeye akatoa order pale ofisini, wameenda kuwang'ang'ania, Leteni order original tuliowatumia kutoka makao makuu. Baada ya kubanwa sana, wale masekretari wakaitoa listi original. Kumbe walichofanya, ile listi iliyotoka makao makuu ilipofika, waliiandika upya, wakaomiti jina la huyu mtu. Kwa hiyo walipohojiwa, leteni original tuliyotuma, jina lake liko mle ndani. Hebu nikuulize wewe, ukiwa ndio yule, wale masekretari unawaangaliaje? Kwa hiyo fahamu hivi, kuna watu majibu yameshatumwa, kuna sekretari ameshikilia. Sasa Mungu, masekretari wote na wahurumia maombi watakayoombewa leo. Maombi watakayoombewa ni ya hatari. Kwa nini? Kama wanashikilia majibu ya maombi ya mtu, mtu anaomba, anaomba, tayari majibu yalishatoka. Tayari majibu yapo. Tayari unaomba kuolewa, wakukuoa tayari. Bwana tusaidie. Tuelekeze mioyo yetu leo Yesu kwenye majibu ya maombi. Kwa kuwa tuliomba, Bwana umesikia. Sasa ninaomba elekeza mioyo yetu. Kama tulikuwa tumeomba Zaburi ile ya 141 imesema usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Kwa hiyo maana yake geuza kumwambia Bwana, elekeza moyo wangu kwenye majibu ya maombi yangu. Elekeza huko kama ulivyomwelekeza Simeon ili asiendelee kuomba, ajue majibu yake tayari. Kama ulivyoelekeza kwa Ana ili ajue majibu yake tayari. Elekeza na moyo wangu kunako majibu ya namna hii. Na Mungu akupe hayo. Kwa hiyo ajenda zetu mbili kubwa ya leo nimekwambia hiyo. Mungu aelekeze moyo wako kwenye majibu ya maombi yako. Halafu kwenye hizo ajenda omba mambo mawili. Jambo la kwanza, kama maombi, majibu yako yako mahali fulani, mwambie Mungu akuelekeze yalipo, wewe uyafuate. Halafu upande wa pili, huyo ni sawasawa na Simeon alichofanyiwa, aliambiwa yeye aende. Lakini upande wa pili, Ana alikuwaga anakaa pale pale hekaluni. Kwa hiyo wale watu, mama yake na baba yake Yesu, walikuja hekaluni wakakutana naye pale. Kwa hiyo upande wa pili, omba Mungu majibu yako yaje mahali wewe upo. Omba kwa Bwana majibu ya maombi yako yaje mahali wewe upo, kama ambavyo Ana alikuwa nayo, ili uyapokee, yasiendelee kukaa huko huko, yasiendelee kubaki huko huko. Majibu ya maombi yako Bwana ayaruhusu yaje, uyapate ili umshukuru Bwana, uendelee na mambo mengine, na Bwana akukutanishe na majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Amen.